Yes guys, how are you? Hope you are doing good. Anyway, nimekaa hivi tu nikasikia kuna mtu aliota. Sijui niko juu ya moto nachomeka. Eh jamani, how poor is your God jamani? We serve the living God, eh? Kwa hii maisha kama hujaiambiwa uko Illuminati, you need to keep on working hard, eh?
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Dem wa Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kuachilia video fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana, na something that Dem wa Facebook alikuwa anabongelea ni kitu fulani that imeweza kuacha a lot of people na ushangao, because hata mimi mwenyewe nimekuwa nikishangaa sana because ni mastori zenye zimekuwa zikiendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Na pia saa zingine tunasemanga that mambo za mtandaoni pengine hatufai kufuatilia sana, lakini imefika point fulani that tunajua that kumbe kila kitu yenye saa zingine kwenye mtandaoni si ati kila kitu inakuwa content. Kuna some of the thing that pia huwa zinakuwa real. Guys, I'm talking about the story ya hii church ya Mashetula yenye iliweza kufungwa. Then nimeona a lot of reaction by the way kwenye mtandaoni. There's a lot of people wenye wameweza kureact about it, even international content creators pia wameweza kureact sana sana wakisema Kenya wameamua kufix world, like wameamua kufix Africa. But wa Kenya manzi. But ni sawa. So Dem wa Facebook aliweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha akaweza kuposta video fulani pale hivyo akibongelea hii story, because a lot of people wamekuwa toka hii video iliweza kupostiwa pale hivyo ya kufunga ile church ya Mashetula, a lot of people walianza kujiuliza maswali mingi that kama hadi shetani anaweza sota basi mambo imechemuka. But me guys, kenye naweza sema that kama kuna mtu mwenye awezi sota ni Mungu, because Mungu ndiye ametuumba, Mungu ndiye anatupea free life, Mungu ndiye anatupea kila kitu yenye tunatumia. Na saa zingine pia inakuanga fiti, like vitu kama hizi zinatuonyesha that Mungu peke yake ndiye akona power ya kila kitu, yeah? Yeah, kuna some of the things that watu wana believe sana kwa vitu zingine zenye pia as exist, like vitu zenye yani haziko pale. Yeah, because a lot of people wamekuwa wakiamini that oh, nikijoin church ya mashetani nitakuwa millionaire, nitakuwa billionaire. Saizi sasa at least vitu kama hizi pia zinaonyesha watu that unaweza join hizo machurch na maisha ikuwe tu, ikuwe hata ngumu kuliko venye ilikuwa. Yeah, so because mnaweza ona kama hao wenyewe wanashindwa kulipa kodi, like wanafungiwa hadi church manze. Mjue ni kongori jo. So mambo ni mingi by the way, mambo ni mingi. Kuna some of the things that sisi wenyewe hatuwezi jua mbona ilifanywa, mbona ikafika hiyo point, but mimi kenye nasemanga that Mungu peke yake ndiye ako na power ya kila kitu. Yeah, yeye ndio anaweza kufanya ukuwe na do, because kuna some of the people wenye wana believing that waja once usha believe that lazima ujoin church ya Mashetula ndio upate do, hiyo mindset huwa inarudisha mtu nyuma sana. Because guys, kuna something that watu wanafaa kujua that kila mtu anakuanga millionaire kivyake, kila mtu anakuanga tajiri kivyake, because kama kuna kitu yenye Mungu hajaipenda ni kuona mtu akiteseka, yeah? So I think something that watu humiss sana ni kupata ile the information, ama mtu upate connection ya kitu yenye pengine place yenye unaweza pata do. Yeah, so hizi mastori zingine zenye watu wacha, nimekuwa nikiona a lot of things zenye zimekuwa zikifanyika kwenye mtandao, sijui ni nani alidanganywa, sijui alipe pesa ngapi ajoinishwe kwenye hizo machachi za Mashetula. Mambo zimekuwa mingi sana sana kwenye mtandaoni. Kuna some of the stuff zenye ukiona unaweza cheka. But ni sawa. So after the video that Dem wa Facebook aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, by then nimeona a lot of reactions sana sana pale hivyo kwenye comment section yake. There's a lot of people wenye alikuwa na react because something that alikuwa anabonga pale hivyo ni kitu ya ukweli sana. Yeah, like a lot of people wamekuwa, yani watu wamerudi down sana, like ile imani yenye, ile faith yenye watu walikuwa nayo siku hizi haiko, like instead ya kubonga na Mungu wako, uambie Mungu, manze niko down, nifanyie hii, then mimi nasemanga that once unajituma kwa Mungu, like unaamka unaomba, manze pia unafaa ukuwe na, ukiona target ya kitu fulani, ama ukuwe na job hata yenye unapata kitu kama 1 bob per day, na unaomba Mungu manze atafungua njia. Lakini saa zingine pia Upate like we unatamani sana Mungu akufanyie kitu fulani, lakini we mwenyewe ujitume. So hata Mungu saa zingine anashangaa, huu nikianza kumsaidia nitaanzia wapi? Because angekuwa anajituma place fulani, ningefungua njia from that place, lakini unaambia Mungu unataka tu, lakini hakuna place yenye unajituma at least ndo akupe ma connection. Because guys, hata kusema kweli, hata ukiona akina Obinna, akina Dem wa Facebook, akina all of those celebrities wenye wame make it kwenye life manze, ni maombi, kujituma, ndo at least pia njia zifunguke vizuri, because nasemanga that hata uombe aje na ujitumi manze inakuwa ngumu kidogo. Hiyo ni kama pia unapea Mungu kazi ngumu, because Mungu anajiulizanga, manze, yeah, because si ati baraka zitatoka chini kama ni pesa itoke chini anguke. Jitume from where unajituma pale hivyo, ndo Mungu atatuma mtu akuguze ama akubless na kitu fulani, ya. So mambo ni mengi kwenye mtandaoni guys, mimi nasemanga mambo ni mengi. Mambo ni mengi, na acha tuamini tu kwa Mungu tu peke yake, because vitu zingine manze ukiamini itakurudisha nyuma kabisa. Yeah, kuna some of the things zenye ukiamini tu kwenye hii life, kwenye hii maisha zitakurudisha nyuma, because utapata hizi mastuff zikishajaa kwenye mind yako, like hauta focus tena kwa vitu zingine. Utapata zinakuharibu akili, zinakuzungusha akili, like zikishaingia kwa akili, unajua akili inakuwa kama tuseme kama phone, the more unajaza vitu the more inaendelea kujaa. So kuna some of the stuff zenye usiwahi weka kwa akili yako, vitu kama oh, nikijoin machache za shetule nitapata do. Manze mnaweza ona like those people bado pia ndo wanasota. Yeah. So ujue hata hao wetu wenyewe ni kama tu hizi machache zingine, lakini ni venye sasa hao wako na shughuli zao zenye hao wenyewe ndo wanajua. Yeah. So unapata hao wenyewe pia wasipofanya kazi hakuna do. Like hao wenyewe pia si ati do inatoka juu inaanguka ama do inatoka from kama kimaji kama hapana. Lazima ufanyie kazi ndio hizo vitu zote zikuje. Yeah. So mambo ni mingi kwenye mtandaoni, na mimi nilikuwa tunawapea updates about something that baby ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake. Na ni hivyo tu guys, mimi kenye nataka niwashow that mimi nawapenda sana manze, na mimi huwa nashukuru sana for the support that huwa mnanipa manze, because the journey ijakuwa rahisi, but through you guys at least tumekuwa tukisonga, hata kama kuna changamoto, lakini bado tumekuwa tukigrow pole pole hadi ikafika hii place yenye saizi tumefika. So mimi nawapenda sana manze, na huwa naombea that God azidi kuwa bless na pia azidi kuinua ili tusonge wote tukiwa pamoja. So up to there, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.